Sawa, kama nilivyosema kwamba mafunzo haya hasa yanahusu kuhusu taratibu za sheria za uendeshaji wa kesi. Hasa tunaposema uendeshaji wa kesi, manake kuna kesi za jinai na za madai. Sasa wakati unaendesha kesi kuna taratibu lazima zifuatwe, na ukizikosea hizo taratibu ndio maana kesi inarejeshwa. Kwa sasa mafunzo haya yanalenga kutuelimisha zaidi, lakini kutukumbusha zaidi kwamba jamani, kuna taratibu hizi wakati wa kuendesha kesi lazima tusiziache, kwa sababu ukiacha taratibu hiyo kesi ikienda juu zaidi kule kwenye rufaa, basi bwana alikosea taratibu au bibi alikosea taratibu, kwa hivyo kesi isikilizwe tena upya. Sasa hiyo kusikiliza tena upya ndio kama navyosema, kwanza ni gharama, lakini pia inaleta inconvenience nyingi hasa kwa mahakama, kwa sababu kesi ukishamaliza lakini ishamalizika, sasa unaambiwa tena haijesha irudi tena. Lakini pia mwenye kesi naye anasumbuka, kwa sababu siku nyingine kesi kishaleta mashahidi, sasa wengine na nyingine zimetokea kwamba zinapoambiwa zirudishwe tena zinakufa kwa sababu mashahidi wengine washafariki, wengine hawapo. Sasa nayo inakuwa ni shida. Sasa ndio maana tukasema at least basi haya mafunzo yawepo, hizi taratibu ndogo ndogo hizi ambazo nyingine ambazo nyingi za kuna nyingine zile common ambazo mara nyingi watu tunazi nyingine nyingi zinafuatwa, lakini kuna nyingine hizi za msingi common tunataka ambazo watu wasiziache. Tunasema kwa sababu kesi ya madai na jinai, lakini sasa hivi nadhani kwa sababu tuna sheria mpya ya taratibu za jinai, Criminal Procedure Act, ile ya mwaka 2018, mwaka jana tu. Kwa nadhani bado waheshimiwa ni vizuri tukaifahamu, kwa sababu sijokuwa na makole yale ya zamani. Na ndio maana tukasema hizi semina au mafunzo yanasaidia kutu update kwamba ile sheria ya zamani 2004 ile ilikuwa na mambo haya, lakini hii nyingine mpya ya 2018 na 1 2 3 ni mapya, kwa hivyo haya tusiache. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo nadhani tutaelekezwa, lakini wacha hayo tu, lakini nadhani ile ya mahakama rufaa kuna zile taratibu ambazo ukimaliza kesi kwenda mahakama, kutoka mahakama kuu inataka kwenda mahakama rufaa, nazo taratibu pia zinakosewa. Maanake hata mawakili pia, ndio maana nikasema pale kwamba na mawakili pia ni vizuri wakaalikwa au wakafanyiwa hizi kozi, kwa sababu wao wakati mwingine wanafanya hizo taratibu ya kupeleka huko juu, lakini ikifika kule bwana, kesi hii haiwezi kusikilizwa rufaa hii kwa sababu imekosea taratibu 1 2 3, irudi tena. Sasa nayo pia inakuwa ni shida. Kwa hivyo nasema hizi taratibu ziko kwa mahakama, lakini iko kwa mawakili, liko kila pahala. Na ndio maana tukasema taratibu ni kitu muhimu sana kufuatwa. Na mimi ndio maana nimefurahi kwamba mafunzo haya yako kwenye hizo, tunakuja kuelimishwa hizo taratibu ambazo zipo na ambazo wakati mwingine tunazikosea.
Nafikiri kutokana na hoja ambayo tayari imeshaelezwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu, ndio lengo hilo la kuja sisi hapa, sababu sisi ni mahakama ambayo tunasikiliza kesi kutoka Mahakama Kuu ya Zanzibar. Sasa imeonekana kwamba kuna wanaita procedural irregularities au kasoro zile za uendeshaji wa kesi ambazo kwa kweli ni muhimu kuzizingatia. Bila kuzingatia hizo, kwa kweli kama vile ambavyo alivyozungumza Mheshimiwa Jaji Mkuu, inabidi kesi irejeshwe tena upya ili zile taratibu ziweze kufuatwa. Kwa hiyo kubwa hapa tupo leo kwa ajili ya kuja kupeana mawazo tofauti tofauti, kama sisi ambao tunaonekana kwamba tunatoka Mahakama ya Rufaa, tuna uzoefu kiasi wa hayo mambo ambayo yanajitokeza katika kesi mbalimbali za hapa. Sasa tumekuja ili kuja kuzungumza na majaji wa hapa ili kuweza kuja kwenda katika line bila ya kufuata taratibu. Kwa kweli naona inakuwa ni nzito kesi kuendelea, yani rufaa kuendelea bila kufuata taratibu ambazo zinazohitajika. Nafikiri tatizo lipo, sema ule ukweli. Ukichukulia labda rufaa ambazo zinakuja kusikilizwa hapa inaweza ikafikia hata karibu kama asilimia hata 40 ya kesi nyingi. Sasa huo ni usumbufu wa kuzirejesha kesi katika, kwa hiyo kinachohitajika. Na hili swala kwa kweli naona si la mara ya kwanza au ya pili au ya tatu. Ushauri wangu ni kwamba hawa majaji walioko hapa wajitahidi kuzisoma zile hukumu ambazo zinazotolewa na mahakama ya rufaa, sababu bila kuzisoma zile na kila kwenye kikao huwa zile hukumu zinatolewa na zinaachwa hapa kwa wale wadau wote, wadau wote hata library. Kwa hiyo kwa kweli wawe na juhudi hiyo ya kuzisoma zile hukumu au maamuzi ambayo yanatolewa na mahakama ya rufaa, ili haya matatizo madogo madogo ambayo yanajitokeza yaweze kuondoka. Lakini kama ikiwa hawazisomi, matatizo yatakuwa pale pale. Kila siku tunakuja tunafuta, kila siku tunakuja tunafuta. Sasa yako ambayo kwa kweli ya kuzingatiwa.
Okay. Huu ni mpango wa uboreshaji wa upatikanaji wa haki. Yaani lengo hasa la huu mradi ni kuona wananchi wote, hasa wale ambao hawana uwezo, wanaweza kupata haki kiurahisi na kwa usawa na wale watu ambao wana uwezo. Mradi huu ni mwendelezo wa mradi mwingine ambao ulifadhiliwa na UNDP Zanzibar, ulikuwa unaitwa Legal Sector Reform, umemalizika kama miaka miwili iliyopita. Ule mradi ulipomalizika tulifanya tathmini, na katika kufanya tathmini tuliona mambo mengi sana mazuri yamefanyika na tumeyafikia, lakini pia kulikuwa na changamoto ambazo ziliibuka au vitu vichache ambavyo tuliona kwamba tukivifikia basi upatikanaji wa haki kwa usawa na kwa uzuri kabisa kwa wananchi, hasa hasa tukilenga wale wananchi ambao hawana uwezo katika kupata haki utafikiwa. Basi ndo tukaibua huu mradi. Lakini pia niliongelea swala la nchi kuwa na amani kwa sababu wa shikarungu wakubwa ambao ni taasisi ya mahakama wanafanya kazi yao vizuri, nikimaanisha majaji pamoja na mahakimu. Tumekuwa tukiona nchi nyingi sana wananchi wanachukua sheria mikononi mwao. Wanachukua sheria mikononi mwao kwa nini? Kwa sababu kama mahali ambapo unatarajia kwamba nitapata msaada, hautapata msaada, unaona sasa kwa nini nihangaike? Unaamua kushughulika mwenyewe. Ndio maana nchi nyingi tumeona watu wanapigana, watu hawapatani na serikali zao na vitu kama hivyo. Lakini pia watu wanauana wao kwa wao, hizi sivyo. Kwa sababu nini? Kwa sababu taasisi kama mahakama, watu kama majaji ambao ni watumishi wa mahakama, watu kama mahakimu ambao ni watumishi wa mahakama hawafanyi kazi zao vizuri. Basi Tanzania sisi tumebahatika, hatu experience hivyo vitu kwa sababu tuna watu ambao wanafanya kazi zao vizuri kwa weledi na uaminifu.
Mafunzo ambayo yameandaliwa leo na kesho, au kama alivyozungumza mwakilishi wa UNDP, ni jukwaa, ni mafunzo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya waheshimiwa majaji wa Zanzibar pamoja na mahakimu, na ni mafunzo ambayo yana lengo la kuwajengea uwezo wa namna bora ya uendeshaji wa mashauri yote ya jinai pamoja na mashauri ya madai. Na kwetu sisi kama chuo ni jukumu letu kuwajengea uwezo wadau wa sheria. Tunafanya hivyo kwa majaji pamoja na mahakimu na watumishi wengine wa ngazi mbalimbali za mahakama, lakini vile vile tunafanya mafunzo ya namna hii kwa wadau wote wa sekta ya sheria, kwa maana kwamba kuna ofisi ya mwendesha mashtaka, ofisi ya wapelelezi pamoja na ofisi vile vile ya wenzetu wa masuala ya rushwa na uhujumu uchumi. Kwa ni mafunzo ambayo lengo kubwa kweli ni kuwajengea uwezo ili waweze kuboresha namna ya utendaji wao wa kazi. Kama alivyozungumza mtu wa UNDP, wakati mwingine amani inakuwepo sio kwa sababu ya vyombo vya ulinzi na usalama. Amani inakuwepo kwa sababu mwananchi wa kawaida anaamini kama atakuwa na madai yake au ametendewa kukosa, atakwenda mahali atakimbilia, na ni wapi? Ni mahakamani. Kwa mafunzo ya namna hii yanawajengea uwezo, lakini yanaongeza imani ya wananchi dhidi ya mahakama.